IRAN upambanaji wake uko very straight, lakini sijui kwa nini watu wanashindwa kuelewa. So nataka niongee vizuri tuweze kuelewana. Usikaa hapa mpaka mwisho tuongee hapa. Don't forget to follow, don't forget to like. IRAN akiwa anapambana kwenye hii vita tumeona anatumia drones tu ambazo ni ana attack radar pamoja na kambi za kijeshi. In case akitumia makombora ni mara chache sana. So swali moja likaja, kwa nini IRAN anatumia makombora, I mean drones sana na sio makombora, na ingalia kuwa na makombora mengi? Kitu cha kwanza kwenye vita kuna kitu kinaitwa blind. So phase ya kwanza IRAN anaitumia inaitwa blind, na hii hapa manake ni kumpofusha adui yako. Unanielewa? Anatumia drones ambazo zinazalishwa kwa dola 20,000. Unanielewa? Dola 20,000 na kuendelea. Na Marekani anazizuia drones kwa makombora yenye thamani ya dola 100,000. I mean dola milioni 1, okay? Kombora moja lina cost almost milioni 1 na kitu. Kwa ukija kuangalia kombora moja na I mean kombora moja pamoja na drone moja, maanake Marekani anatumia uchumi mwingi kupambana na IRAN anatumia uchumi mdogo, ikiwa ni kwamba IRAN anazidiwa na Marekani kiuchumi. So hapa kwanza ni vita ya uchumi. Kitu cha pili, IRAN amestopisha nandi mafuta kwenye Strait of Hormuz, okay? Maanake ni kwamba anazidi kudhoofisha uchumi, na niliwahi kuambia before, kuna watu walinidharau wakasema IRAN hana nguvu ya kuizima ya kufanya meli zisipite kwenye Strait of Hormuz, lakini amefungia Strait of Hormuz, okay? Kitu cha pili inaitwa deplete. Hii ni kudhoofisha uchumi ambapo ni kitu nishakiongelea hapa. IRAN anatumia drones ndogo, lakini hawa wanatumia silaha kali kudhibiti IRAN kwa sasa hivi, na wamekuja na strike kali. Issue ya tatu inakuja inaitwa overwhelming strike ambayo tulishuhudia kwenye siku 12 ambapo IRAN alianza na drones, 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 then anakuja kutumia makombora ya masafa marefu. Ukija kuangalia IRAN ana makombora mengi sana, ana ballistic missiles, lakini pia ana makombora yanayotembea kwa speed ya Mach 5, okay? Mach kama 15 ni speed ya sauti, okay? Ni speed ya sauti ya inatembea, ni speed kubwa ambayo ni hypersonic missiles, yani makombora ya hypersonic missiles hayawezi kuzuilika kivyovyote. Okay? Lakini mpaka sasa hivi IRAN ametumia almost hypersonic missiles mbili tu kama sio tatu. Kitu kingine, IRAN ana makombora ambayo yana multiple warheads, okay? Haya ni makombora ambayo yanaweza kustrike. Kwa mfano akipigwa Ilala, manake ni kombora ambalo linagawanyika katika makundi zaidi ya 20, lakini IRAN ametumia jana tu usiku mmoja na ametumia kombora almost mbili tu, lakini ana makombora zaidi ya 1000 na kitu ambayo ni hayo hapo. Sasa ukija kuangalia hivi vitu unakuja kugundua kwamba IRAN ana phase tatu ambazo anataka kuzitumia kwenye hii vita, ikiwa ni kwamba ya kwanza ni ambayo nimwambia, ya pili ni deplete na tatu itakuwa ni hiyo ya overwhelming. So mimi sijui kinachoendelea na nini kipo akilini mwa IRAN pamoja na Marekani pamoja na Israel, lakini najaribu kuchambua kwa vile ambavyo nina.